Hussein, mume wangu, umepatwa na nini?
Kifo pekee ndio faraja ya maisha yangu.
Ngoja basi nimpigie simu baba.
Halo?
Hussein, mume wangu amepigwa risasi.
Eti nini?
Amepigwa risasi Hussein, baba. Hussein. Hussein. Mwanangu. Mwanangu. Mwanangu jamani, Hussein. Hapana mume wangu.
Hussein. Maua. Maua.
Hussein.
Maua.
Hussein.
Maua. Maua.
Maua. Hussein. Hussein.
Huyu kazimia.
Allah. Allah.
Mama toto. Mama toto. Mama Hussein. Mke wangu. Mama toto. Mama toto. Mama toto. Majirani! Majirani! Majirani, njoni huku! Njoni msaidie!
Nimeshtuka na kutazama kitandani sikuoni, na kuangalia chooni pia sikuoni. Wewe mwenzangu umekuja huku, una tatizo gani?
Nimeota ndoto ya kutisha sana kiasi cha kusababisha kuondosha kabisa usingizi. Nikaona bora nije nikae hapa sebuleni kuja kuitafakari.
Ndoto gani tena?
Nisipokuwa makini naweza nikahatarisha maisha yangu.
Tumechoshwa na matendo yako ya utapeli. Leo lazima ufe.
Hapana, mimi sio tapeli. Anayetapeli ndugu yangu.
Kelele! Wewe ndio tapeli. Leo ndio itakuwa siku yako ya mwisho.
Ndoto hii imenipa mshtuko mkubwa sana. Ila sijui maana yake. Ila bado nina hofu kubwa sana. Na sijui sababu ya hofu hiyo ni nini.
Kwani unahisi nini mpaka unakuwa na hofu?
Nahisi kama nitapata taarifa mbaya sana.
Nani anapiga?
Baba, sijui kuna tatizo gani.
Pokea.
Halo baba.
Hasani, Huseni kapigwa risasi, njoo hapa nyumbani kwa Huseni haraka sana. Amefariki ndiyo. Mamako kazimia pamoja na Maua pia kazimia.
Mume wangu, mume wangu, kuna nini? Kuna shida gani? Mume wangu, kwani ni nini?
Kwa kweli kinachoniumiza na kunisikitisha ni jinsi mwanangu Huseni alivyofariki. Amefariki katika mazingira mabaya sana. Yaani katika jaribio la utapeli. Najaribu kutafuta mambo mazuri ambayo ameyafanya hapa duniani, wala siyaoni. Naona mabaya tu. Na jambo hili ndio linanifanya mimi nakuwa na uzito katika kumsomea dua.
Mume wangu, tumsamehe hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu ndiye anayejua.
Baba, mimi naungana na mama. Tutimize wajibu wetu kama kitabu cha dini kinavyotufundisha. Muislamu akishafariki anazikwa, alafu anaombewa dua.
Sawa.
Wache machafu turudi kwa Manani, funga ni sawabu, tuwe na imani, tusione adhabu, atatulipa Manani. Tumeletewa toba toka kwa Mola Karima, dini kwa waja wema, wale watendao mema, Inatuhusu si bidaa, inatupasa kutubu ni ridha. Waja tuache maovu tufanye ibada, ili tupate sawabu kwa Mola.